Wanafunzi 25 kutoka shule za sekondari za serikali jijini Mwanza wameanza programu ya kujifunza na kumudu lugha ya Kiingereza kupitia mradi wa Access English Micro Scholarship unaoendeshwa na ubalozi wa Marekani nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa programu ya Access uliofanyika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino jijini Mwanza, Chinnery amesema wanafunzi 125 kwa wastani wa wanafunzi 25 kutoka katika kila mkoa watanufaika na mradi huo.
Support and of course to the kids for volunteering 2 years of their lives to now come and study English after school for 2 years, right? I think that that says a lot about your character that you have volunteered for this position.
Mwalimu Petro Okoth kutoka shule ya sekondari Luchelele ya jijini Mwanza anayeshiriki mradi wa Access amesema walengwa katika programu hiyo ni wanafunzi kutoka familia zenye kipato cha chini wasiomudu gharama za kulipia masomo ya ziada.
Lengo kubwa ni kuwafikia wanafunzi wengi kadri inavyowezekana, na kwa sasa tumeshafikia wanafunzi 25 kutoka shule 4. Lengo letu ilikuwa ni kuwafikia wanafunzi 25 kutoka shule 6, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu hatukuweza kuwafikia hawa wanafunzi wa shule 2, kwa sababu tulianza udahili wa wanafunzi wakati ambapo ilikuwa ni mwisho wa mwaka na shule zilikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo hatukuweza kupata wanafunzi hao, ila kwa baadaye tunategemea tuwapate kwa shule zingine. Programu hii inakwenda kwa miaka miwili na itakapofikia katikati ya mwaka unaofuata, mwaka wa pili, yani 2019, tutaweza pia kuomba ufadhili kwa ajili ya programu nyingine ili kuwafikia wanafunzi wengine 25 katika awamu ya pili.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wanafunzi Lucky Jeremia na Elibariki Eliakunda wamesema uelewa wao wa lugha ya Kiingereza umeongezeka tangu walipoanza kushiriki programu hiyo na kushauri wigo upanuliwe kuwashirikisha wanafunzi wengine.
Mafunzo haya yataongeza bidii yangu shuleni kwa sababu naamini ita improve Kiingereza changu, na kwa sababu masomo yote ni kwa Kiingereza itanisaidia niweze kupata uelewa urahisi kwa urahisi. Hata kama mwalimu hajaelekeza, mimi nitakuwa naweza kupata uelewa kwa urahisi sababu najua Kiingereza.
Itanisaidia kwa sababu shuleni sana sana tunajifunza kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo endapo nitapoendelea kukuza ufahamu wangu kuhusu lugha hii ya Kiingereza, itanisaidia sana sana kufaulu kwenye mitihani yangu, sababu sana sana tunatumia Kiingereza. Kwa hiyo itanisaidia sana.
Mafunzo hayo ya miaka miwili yanalenga kuongeza uelewa na umahiri wa wanafunzi na walimu katika lugha ya kigeni yanayofanyika mkoani Mwanza. Pamoja na Mwanza, mikoa mingine inayotekeleza programu hiyo kwa mujibu wa ofisa wa ubalozi wa Marekani anayeshughulikia uelewa wa lugha ya Kiingereza katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, George Chinnery, ni Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mwanza, Tanga na Zanzibar.